Swali la kwanza, kwa mujibu wa fatawa za maulama hawa watano, Ibn Baz, Al-Albani, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzani na Al-Abbad, je, nakuuliza wewe, je, umefahamu kwamba itikadi ya Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi, hao wanaambiwa ni waanzilishi wa Salafiyyah Jadidah, itikadi yao ni nzuri iliyo sahihi? A, ni itikadi nzuri iliyo sahihi. B, ni itikadi iliyopinda. Chagua mmoja katika majibu mawili. Sio kwa ninavyokuuliza, ninavyouliza, ninavyotaka mimi au unavyofikiria wewe, kwa mujibu wa fatwa nilizozitaja na kuzisoma. Je, hawa mashekhe kwa mujibu wa fatwa za kina Ibn Baz, Albani, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzani, Al-Abbad ni watu wenye itikadi nzuri iliyo sahihi? B, ni watu wenye itikadi mbaya iliyopinda? Moja katika haya mawili ujibu. Swali la pili tena, kwa mujibu wa maneno ya mudiri wa Ansari Sunna Salim Barahiyan dhidi ya mashekhe hawa tuliowataja, Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali, je, umefahamu kutoka kwenye maneno yake kwamba mashekhe hawa itikadi zao ni nzuri tena sahihi? Hiyo ni A. B, ni mbaya iliyopinda. Swali la tatu, kwa mujibu wa fatawa za maulama hawa watano tuliowataja, Ibn Baz, Albani, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzani na Al-Abbad, je, umefahamu kwamba manhaji ya Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali ni manhaji ya salafu salih iliyonyooka? A. B, ni manhaji ya usalafi mpya iliyopinda? Manhaji yao iko sawa au ni manhaji iliyopinda? Kwa mujibu wa hawa wanawachuoni watano. Swali la nne, kwa mujibu wa maneno ya Mdiru Salim Barahiyan dhidi ya Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi, je, umefahamu kwamba mashekhe hawa itikadi yao au manhaji yao ni manhaji ya salaf salih iliyonyooka au ni manhaji ya usalafi mpya, uhizbi salafi iliyopinda? Tayari hapo. Swali la tano, kwa mujibu wa fatawa za hawa maulama watano, Ibn Baz, Al-Albani, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzan, Al-Abbad, je, umefahamu kwamba Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali wameanzisha pote lao? Jibu kwa ndio au hapana. Jibu kwa ndio au hapana. Jibu hivyo. Kama jibu lako ni ndio, tafadhali onyesha kwenye maneno yao, tuonyeshe maneno haya wanaochuoni kwamba hapa wamesema hawa wameanzisha pote jipya. Onyesha. Huu ni mtihani wa darasa la 4, lakini kuna watu watafeli. Yaani kiwango chake kama darasa la 4 hivi. Lakini ukimuuliza maswali haya yote Barahiyan anafeli. Mzomba umemkalia chuki. Anawachukia watu wa haki. Kwa ile haki inamfanya ajibu makosa. Na kama jibu lako hapana, sasa hebu elezea ni wapi unadhani alipoutoa uongo huu bwana Salim Barahiyan, na kwa nini ameleta tuhuma hizi kwao? Taja sababu kuu mbili. Mimi nauliza nyinyi, si kwenye darasa hapa, mbona mwandiki? Kama jibu ndiyo, onyesha pale Ibn Baz aliposema hivi, au pale Albani aliposema hivi, au Ibn Uthaymeen aliposema hivi, Al-Fawzani naye Al-Abbadi, onyesha. Kama hapana, sasa elezea ni wapi unadhani alikoutoa uongo huu bwana Salim Barahiyan Mdiru, na kwa nini ameleta tuhuma hizi kwao? Taja sababu kuu mbili. Swali la sita, pale Mdiru wa Ansari aliposema kwenye kitabu chake hiki ukurasa wa 48, wanawachuoni waliligutukia kundi hili siku nyingi mara baada ya kuzuka kwake na wakawa imara kwa kulifanyia radi. Swali A, ye alikuwa anawakusudia wanawachuoni gani? Ibn Baz, Al-Albani, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzan, Al-Abbadi? Na kama ni hao, onyesha ni sehemu gani walikosema maneno hayo. Onyesha. Swali la ngapi? Swali la sita hilo. Swali la saba, ulipozisoma kauli za maulama hawa watano, Ibn Baz, na wataja kila mara ili akili yako ipate ku Ibn Baz, Al-Albani, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzan na Al-Abbad, ulipozisoma fatwa zao, je, umefahamu kwamba wametuhusia nini kutoka kwa mashekhe hawa, yani Sheikh Muhammad Amani Al-Jami na Sheikh Rabi bin Hadi Al-Madkhali? Tufaidike kupitia durusi zao, kaseti zao na vitabu vyao, au hapana? Kama jibu lako ni hapana, onyesha ni mahali gani. Kama jibu lako ni ndio, je, unadhani wanawachuoni hawa watakuwa wametufanyia khiana kwa kutuelekeza kuwafuata na kusoma kwa watu waliopinda? Maana turuhusie sisi tufuate, tupate faida kutoka kwao. Je, wanatuhusia tusome na kufuata itikadi za watu waliopinda? Swali la nane, kwa kauli hizi za Salim Abdurrahim Barahiyan, umefahamu anatuhusia nini kuhusu hawa mashekhe? Je, anatuhusia tufaidike kupitia durusi zao, vitabu vyao, au hapana? Kama jibu lako ndiyo, kuonyesha ni mahali gani kwenye maneno yake. Kama jibu lako hapana, je, unadhani mdiru Salim Barahiyan anatupendelea kheri kuliko wanawachuoni wa ahli sunna kina Ibn Baz na kina Albani na wengineo? Swali la tisa, bila shaka umefahamu na kuelewa kwamba kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen juu ya Sheikh Rabi' al-Madkhali kwamba iko katika upande na njia ya salaf na sio hizbu salaf kama walivyosema maulama wengine wa ahli sunna, na kwamba Sheikh Rabi' iko katika njia ya salaf salih na sio hizbu salaf. Je, katika ile fatwa yake na maelezo yake katika sharhi yake kwenye Matn al-Arba'in an-Nawawiyya alipotaja hizbu salaf, alikuwa anawakusudia kina nani? Sisi tushasoma kwamba anamtakaza Sheikh Rabi kwamba huyu hayuko katika hizbu salaf. Sasa je, yeye katika kule kwenye 40 an-Nawawiyya alikuwa anaikusudia hizbu salaf kina nani? Mmenielewa? Kwamba Ibn Uthaymeen kasema katika Matn al-Arba'in an-Nawawiyya kwamba kuna hizbu salafi, kazi yao kuwatoa watu red card. Tayib, sasa Sheikh Rabi ndo huyu hapa yuko mbele Ibn Uthaymeen, anasema nataka watu wote sasa wale ambao hawajui wajue kwamba huyu Sheikh Rabi yuko katika janibi salafiyya, ani tariqa salaf, madhhab salaf, walastu a'ni bisalafiyya hizbun au hizban yudadu almuslimin. Mfano maneno kama hayo, rahimahullahu ta'ala. Sasa kama ikiwa amemkanushia yeye katika hili kwamba yeye hayumo katika hiyo hizbu salaf, na sisi tuwakubali hawa mashekhe, mwatuambia sisi ndio hizbu salafi kwa sababu Ibn Uthaymeen mwenyewe anasema hayumo, si katika hao. Sasa atakuwa amemkusudia nani? Na kama amemkusudia Sheikh Rabi, mwasemaje kuhusu maneno yake haya tuliyoyasoma? Je, ni kweli maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen? Mwataka tuthibitishe kwa njia ipi? Labda tuambieni tu, mimi nitaleta uthibitisho wa njia hiyo. Je, tukileta uthibitisho wa sauti yake azungumza hivyo kuhusu Sheikh Rabi kwamba hayumo katika Hizbu Salaf, mko tayari? Mko tayari kuacha yale mlionayo na mkarudi katika usawa na mkaomba radhi? Sasa sisi tutakachokifanya, yale maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen alipokuwa akiweka taaliki yake kwenye muhadhara wa Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali na akazungumza maneno haya, utatolewa kwenye YouTube, utawekwa sauti yake pale. Alafu sisi tutaka majibu kutoka kwenu kama ni miaka miwili, maana kitabu hiki tunasikia kimeandikwa miaka mitatu basi. Sasa tutatoa hapa miaka minne, miaka mitano, mtujibu. Lakini mkae kimya, mjipange, mjibu. Wewe Barahiyan na wafuasi wako walio nyuma yako na wale wanaowashwawashwa kutoka kumtetea na mtu asiyemjua. Kuna watu wako nyuma huko wanazungumza, wanazunguka zunguka nyuma yake.
Tuwapa fursa pia na nyinyi. Kama huyu mwanzilishi huyu hayumo, sio katika hiyo hizbu inaitwa Hizbu Salafi, si yeye huyu. Nyinyi hii mmeitoa wapi? Mmenielewa? Mfano mimi nasema labda hapa nisema kuna mtu hapa bwana mwizi kweli kweli, mwizi huyo, nimesema tu kwa ujumla, si mtu mzuri huyo, kimwachia tu atakuibia. Atoka mmoja anamwambia yule pale amemkusudia mtu fulani, alafu ikasadifu yule mtu fulani. Sasa yule anayetuhumiwa akaja mbele yangu, huyu mtu mwadilifu sana, hata ukimpa kitu hawezi kukichukua nini kitu chako atakitunza, si mwizi huyu. Mimi nikamtakasa huyu, bado wewe utamtuhumu huyu kwamba mimi nimemwambia mwizi. Huu ni mfano tu wa watoto wadogo, yani wacheza cheza hivi mtaani, ili wapate kuelewa zaidi. Kweli utaendelea kuambia bwana shekhe amesema yule mwizi yule, itakuwa ni sawa hivyo? Sasa hapo kuna mambo mawili. Kwanza, umemzulia uongo huyu msemaji huyu, utakuwa umemzulia uongo kwa kumsemea lile ambalo hakulisema na kuielekeza mahali maneno yake mahali ambapo hakukusudia. Pili, utakuwa umemzulia uongo na kumtuhumu yule mwingine ambaye wewe umeelekeza maneno yale kwake, na hiyo ni tabia ya watu wa shari. Sasa mimi katika swali hili nataka mjibu, ni wapi Sheikh Ibn Uthaymeen katika maneno haya alimkusudia Sheikh Rabi au Sheikh Muhammad Amani Aljami? Ni wapi? Kwa sababu tayari kashatolewa katika hili. Haya, ikatajwa kwamba kuna swali la watu kutoana katika manhaji na nini. Katika nukta hii nikaa nimeingiza katikati. Sisi anasema baadaye katika maelezo yake kwamba sisi tabia yetu ni kutaka kuwaingiza watu, kuwatoa watu katika usalafi kwa sababu ya mambo ya ikhtilafu. Mfano kupinga wanachama kwenye taasisi yake, ha? Tumepinga taratibu za wanachama, mambo ambayo yana ikhtilafu. Akataja mambo ambayo anasema yana ikhtilafu, ha? Suala la kupiga picha, suala la kuwasema vibaya watawala. Ngoja nisimzulie, sababu mimi mwenyewe nakataza kuwazulia watu uongo sasa hivi hapa, alafu nimzulie mtu wa watu bure kabisa maneno ambayo hajayasema, itakuwa sio vizuri, sio? Wapi kitabu? Anasema katika alama za salafia au sifa kuu za ujadida, kulazimisha kwamba Ibn Sina amekufa kafiri, hukumu ya nashidi ambazo hazina ala za mziki ndani yake, hukumu ya kumkosoa mtawala dhalim hadharani na kutoka nje ya toa yake. Haya maneno yana asili ya kwake, ndio maana anasema hivi. Kufanya ghuluu, kuchupa mipaka katika kuwatukuza mashehe wao, hoja zao kubwa ni shekhe kanena. Walipokuwa fedhuli jamaa. Sasa haya mambo ya khilafu, lakini sisi tumeyashikilia tukawatoa watu katika njia ya usalafi. Hapa panahitaji siku nzima kueleza, siku nzima mimi nizungumze tu kuhusu mambo haya. Hizi siku mbili ni kidogo sana, lakini nitazungumza kwa uchache sana baada ya kumaliza haya maswali yangu inshallah. Sasa yeye akataja kwamba katika alama pia za salafia jadida, naendana na hili swali la 9 hili, kwamba sisi tunawatoa watu katika njia ya haki, njia ya usalafi, na kuingiza kwenye uhizbi na bid'a. Lakini Salim Barahiyan amesahau kwamba suala kutoana kwenye sunna na kuingizana kwenye bid'a, makundi yote wanalifanya jambo hili, kwa sababu sisi hata masufi pia watuingiza katika bid'a, mashia wanatuingiza katika upotevu, sawa. Na yeye pia ametuingiza sisi katika upotevu kwa sababu tulikuwa tunapingana na utaratibu wake mbaya wa uwanachama kwenye taasisi yake. Tulikuwa hatukubali, kuna baadhi ya vitu tunaona kwamba viko sawa sawa. Yeye akaandika barua ndefu, niko nayo mimi, kaipeleka kwenye vyombo vya dola huko, akatushtakia mpaka Abu Hashim ametaja, sio mwenyewe ajua kibarua iko. Lakini kila anayemtaja kwamba hawa wameanzisha madhehebu mapya, Wameanzisha madhehebu mapya kwa kukataa nidhamu ya uwanachama kwenye taasisi. Kina Bonti wote wametajwa huko kwamba hawa wameleta madhehebu mapya hapa mchini. Nini? Kwa sababu wanapinga wana. Kwa hiyo akatutoa sisi pia katika ile njia ya sunna, akatutoa. Sasa swala la mtoano kwanza kalianza yeye, katutoa sisi, na ndio maana akaandika mabarua kwenye matawi, kwenye majimbo, kila mahali. Haturuhusiwi sisi kuzungumza kwenye misikiti yake, kwa sababu sisi tumekuja na madhehebu mapya. Wallahi maneno haya ameandika kwa mkono wake kwamba sisi tumeanzisha madhehebu mengine mapya. Yapi? Sasa sisi hatulazimishi lazima tuwe na yeye, lakini tuambie kosa liko wapi? Haya, twende mbele. Swali la 10. Swali hili ni maalumu sasa kwa mdiru Salim Barahiyan. Nitamuuliza vipengele kadhaa tu virahisi tu. Unasema nini kuhusu kauli nilizozinukuu kutoka kwa maulama Ibn Baz, Al-Albani, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzani, Al-Abbad? Ni za kweli au hapana? Kubali au kataa kwa hoja. Kubali au kataa kwa hoja, kwamba hizo kauli nilizotaja zote feki hizo, kwa hoja, lakini sio maneno matupu ya kuwafurahisha wafuasi wako. Isiwe hivyo. Ukisema si sahihi, tuelekeze sisi, tukupe ushahidi gani ili ukubali. Tutakufanyia utaratibu huo, maana sauti zao zimejaa kwenye vitabu, zimeandikwa, na vile vile zile sauti bado walizozungumza, kama ni sauti, sauti bado zipo, na watu wamefanya kazi kubwa, wamezitia katika hii mitandao ya kijamii na katika sehemu mbalimbali kwenye YouTube ziko. Sasa labda uwezi kusearch huko kwenye YouTube tukutafutie. Jambo jingine, kama kauli hizi ni sahihi, kwa nini wewe unapingana na kauli hizi za wanawachuoni na unawasemea maneno tofauti na walivyosema? Kwa nini? Hao wataka kusema kuna nasikhi na mansukh, almutaqaddimu walmutaakhir. Thibitisha kwa hoja na dalili. Na kama ni sahihi, je, unawapa udhuru gani hawa mashekhe? Hawa mashekhe watano niliwataja, au kwa ufupi unawaweka kwenye fungu gani? Kwa sababu wao ndio waliotuhusia tushikamane na mashekhe hawa. Sasa tayari mashekhe wameingia mahali siko, bila shaka wamekosea, wakina Albani, wakina Ibn Baz wana makosa katika hili, wametuhusia vibaya sisi vijana kwamba turejee kwao na mengineyo. Sasa wewe unawapa udhuru gani kina Ibn Baz? Ilikuwa hawajui, wamefichwa fichwa, au ilikuwaje? Swali hili ni maalumu kwa mdiru markaz kuu. Mimi namsubiri ajibu. Kama atajibu kielimu tutakwenda naye pamoja insha Allah, lakini akileta maneno yake ya kinyaa tutajua namna gani ya kuamiliana naye kama tulivyotangaza hapo kabla. Hii nukta imeisha.